Kabla sijawaelekeza, nataka niwaombe wasije kuwa viburi baada ya kujua, kwa sababu elimu ya tiba ukijua sana unakuja kuwa kiburi, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kujua vitu vingi kwa wakati mmoja.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana, tumekuja kumtembelea ndugu yetu hapa Sir Bin Laden. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu.
Mambo unasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na karibuni sana.
Asante sana bwana, watu pia walikuwa wananiulizia sana Bin Laden vipi bwana, madarasa hayaonekani. Nadhani sasa hivi itakuwa ni furaha sana kwao.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah tena, lakini pili tutapata tena vitu vingi kwa sababu nilisafiri na mimi waga nasafiri sana. Nilisafiri kwa Nairobi. Kutoka Nairobi nimeenda Zanzibar, Zanzibar nikarudi tena Simiyu. Kwa sasa nipo na alhamdulillah tutaendelea kufanya masomo makubwa na wiki hii nzima tutasoma inshallah.
Basi tuseme alhamdulillah, mambo mengine yaendelee.
Naam, alhamdulillah.
Sasa ndugu yangu, leo na topic nyingine, kuna kitu kinaitwa uchawi mama wa kiganga.
Ukisikia mtu anasema uchawi, uchawi sisi tuna tafsiri tofauti tusiokuwa na elimu, wale ambao wana elimu ndogo. Kwanza ukisikia mtu anasema uchawi, ana maana uchawi ni sayansi ya kimaumbile. Yaani yoyote yule leo ukimsikia sasa anakuambia huyu ni mchawi sana. Wazee wa zamani waliweka neno uchawi ili kuweka yani nguvu au kumuogopa yule ambaye anaweza hiyo elimu. Lakini fasiri sahihi ya uchawi, uchawi maana yake ni sayansi ya kimaumbile. Yaani mchawi yoyote anao uwezo wa kubadilisha kitu. Uchawi umegawanyika sehemu nne. Kuna uchawi mweupe, mweusi, mwekundu na uchawi wa kijani. Lakini leo nitakuelekezeni njia nzuri katika elimu ya tiba ambao hiyo ukiitumia vizuri tunaita uchawi wa kitabu, Ummul Kitab au mama wa kiganga au mama herufi mama za elimu zote duniani. Mtu akijua hiyo elimu basi anao uwezo wa kufanya chochote katika huo ulimwengu. Cha kwanza, anao uwezo wa kumuita mtu yoyote akaja. Lakini cha pili, anao uwezo wa kumwamuru jini yoyote akaja na akamtii. Cha tatu, unao uwezo wa kupatanisha wanandoa wakapendana ila kiamu saa, mpaka ile siku ya kusimama siku ya kiyama watapendana. Lakini pia hii elimu nitakayofundisha leo, unao uwezo wa kufanya chochote na kikawa hapo kwa hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo tukija katika fasiri sahihi ya uchawi mama, uchawi mama ni herufi za Kiarabu ambazo zipo 28. Tunaziita abjadi, hawazi, huti mpaka mwisho. Hizo zipo ukisoma kwa maneno zipo 9, lakini ukisoma kwa moja moja zipo 28. Katika hizo herufi 28 mbele nitakuja kukuelezea kwa kina sana. Kabla sijawaelekeza, nataka niwaombe wasije kuwa viburi baada ya kujua, kwa sababu elimu ya tiba ukijua sana unakuja kuwa kiburi, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kujua vitu vingi kwa wakati mmoja. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mtu hatari sana kwenye elimu ya tiba. Alikuwa anaitwa Barham bin Baura. Huyo alikuwa ndo anajua elimu ya tiba kuliko kiumbe yote unayemjua wewe. Barham bin Baura. Yule bwana kabla chochote kile alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anachotaka yeye. Huyo ndo alikuwa anapenda sana uchawi na alikuwa anaujua sana uchawi. Lakini kabla sijaendelea, watu wengi wanaweza wakasema kwa nini tunazungumzia uchawi? Katika dunia yetu tunayoishi leo hii hakuna hata mtu mmoja ambaye hajui kuhusu uchawi, iwe katika Qur'ani au iwe katika Biblia. Na kusadikisha haya ambayo nayoongea, ukiingia katika Biblia labda ukawa unasoma Hesabu sura ya 23 mstari wa 23, sawa? Utakuja kuona pale yule Barham bin Baura kipindi wale wana wa Israeli wanatoka kule Israeli kwenda nchi ya ahadi. Sasa walikuwa wamekutana kipindi wanatoka wale Israeli wanatoka kule Israeli kwenda nchi ya ahadi, walikutana, walienda katika nchi, walipita katika ile nchi wakakutana na kitu kinaitwa uzio. Uzio ambao leo tunauita, mfano labda mtu wa Tanzania aende Kenya, tunaita mipaka. Sasa wale wana Israeli walienda kisha wakafika katika mpaka, wale watu wa nchi ile wakawaambia wana Israeli, hakuna kupita katika hii njia, na hii njia mkipita tutakuadhibuni, tutakugeni madhira, tutakugeni kila kitu. Wale wana wa Israeli wakawaambia, sisi tunapita njia hii kwa sababu hakuna njia nzuri ya kupita, ila njia hii tukipita sisi itakuwa salama tu salama, lakini pia tunakuahidini kwamba tunaomba tupite katika njia hii, na tutakapopita katika njia hii hakutotokea chochote kibaya, na kama ikitokea chochote kibaya basi sisi tutalipia fidia. Wale wana wa Israeli, wale watu wa nchi ile ya ahadi ambao walikuwa wanaitwa watu wa Moabu, sawa sawa, wakaambia hakuna kupita, na mkipita tutakufanyeni kitu kibaya. Miongoni mwa vitu vibaya ambao waliambiwa watafanyiwa ilikuwa ni kuwaroga. Yani kuwaroga. Sasa wale watu wakasema sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, hauwezi kuturoga. Sawa sawa. Sasa yule mfalme akasema hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwazuru wana wa Israeli isipokuwa ni Barham bin Baura. Barham bin Baura akaambiwa Zile habari zikawa zinatapakaa kwamba kuna wana wa Israeli wameingia katika nchi yenu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vyovyote utakavyoweza kufanya wazuru wasiingie katika hii sehemu. Nataka nikuelezee kidogo kuhusiana na uchawi, nguvu ya uchawi na nguvu ya elimu katika dunia. Kwa maana kuna baadhi ya elimu zimefichwa kwa sababu watu wengi wakijua elimu wanaharibu watu. Yule Barhamu akasema mimi naweza kuwazuru hawa. Ila Barhamu alikuwa na tabia moja. Alikuwa hawezi kumdhuru mtu mpaka ajue kwamba ana kinga gani. Sasa muda unafika, yule Barham bin Bara akawafuata wale wana Israeli akawaambia itabidi niwaangalie kwanza. Alipoangalia akajua wale wana Israeli ni watu wa Mungu. Yani wao, yani kaumu yao ni kaumu ya wacha Mungu. Unaelewa vizuri? Yani kaumu yao ni kaumu ya watu wacha Mungu. Barhamu akakaa baada ya kuwajua hawa ni kaumu ya watu wacha Mungu, hapo sasa ndio ikaja katika Biblia katika hiyo sura ya 23 mstari wa 23 ukawa unasema kwamba hakika hapana juu yake, sawa, uchawi juu ya wana wa Israeli wala uganga juu ya wana wa Yakub. Kwa hiyo uchawi umekuja pia katika Biblia kwamba uchawi ni kitu kipo. Lakini katika Qur'ani pia ukisoma Qur'ani kwa ufasaha uchawi upo, umetajwa. Lakini huu uchawi umezidiana kama tulivyokuja kumuona Barham bin Baura baada ya kuona ameshindwa. Yeye alikuwa anatumia miti, alikuwa anatumia njia zote anazojua kufanya. Lakini hizi njia ambazo nataka nitaje mimi leo ni njia ambazo ukifanya ni kun fayakun. Tukirudi katika swali lako, unasema kwamba uchawi mama. Ukimsikia mtu anasema uchawi mama, anasema hiyo ni elimu ya kitabu ambayo inajumuisha kila kitu katika huu ulimwengu. Cha kwanza, elimu ambayo ipo katika huu ulimwengu ambayo ni kubwa kuliko chochote ni elimu ya abjadia. Mtu yote anayejua elimu ya abjadia anaweza akafanya uchawi wowote na ukajibu. Kwa hiyo uchawi mama, ukimsikia mtu anasema uchawi mama, ina maana ni uchawi wa kitabu. Shekhe, tibia unavyoweza kutibia, fanya utakavyoweza kufanya, ila elimu ya uchawi wa kitabu ni uchawi wa hatari katika ulimwengu kuliko uchawi wowote. Unaelewa vizuri? Sasa hizi herufi au hizi abjadia ukizitumia vizuri, haya ni maneno miongoni mwa maneno ambayo ukiweza kuyatumia vizuri unaweza ukaamuru chochote katika ulimwengu kinafanyika. Cha kwanza, unaweza ukaamuru jini yoyote akaja sasa hivi hapo na akakutii. Cha pili, unao uwezo wa kumuita mtu yoyote akakutii, hata kama una mwanamke unampenda sana atarudi na atakupenda. Lakini pia unao uwezo katika huu ulimwengu kutumia hizo ukafufua vitu vilivyofichwa vasiri. Sawa sawa. Kwa hiyo hizi ni herufi za ajabu katika ulimwengu ambazo zipo. Allah yeye ndo ametelemshia, ametengenezea Qur'ani yake. Sawa sawa. Herufi hizo zipo 28. Lakini ndani ya hizo herufi 28, ili ufanye vizuri na zikuzalie matunda, kuna majina ya Mwenyezi Mungu pia yapo 28 ambayo tunaita Barahati, Karir, Tatiri, Toran, Masjali inaendelea. Sawa sawa. Ili zikupe mahajabu hizi herufi za abjadia, kwanza unatakiwa usome Barahati 41, 47, 300 na unaenda nazo. Watu wengi wanajua Barahati, lakini watu wengi hawajawahi kufanikiwa kutumia Barahati. Kosa lao ambao wanalifanya kupitia Barahati ni kuwa wakiwa wamekaa riadha kwa ajili ya kumuita, labda wanamuita wanakaa riadha kwa ajili ya Barahati iwagee kitu, wao wanahisi wanahitaji. Barahati ni maneno, majina ya Mwenyezi Mungu ambaye yameandikwa Kiibrania. Kwa hiyo hakuna maneno ya ajabu, hakuna majina ya Mwenyezi Mungu ya ajabu duniani kama majina ambayo yameandikwa Kibarahati. Sawa sawa. Kwa hiyo abjedi ndio herufi za Qur'ani zilizo Mwenyezi Mungu ambaye ameandikia Qur'ani yake. Lakini pia matarasimu yote unayoona wewe ya uganga, iwe tarasimu la mapenzi, iwe tarasimu lolote la kuita jini, iwe tarasimu lolote lile, limeandikwa kwa kutumia hizi abjadia. Kwa hiyo ndio maana tunasema uchawi wa mama wa kitabu, uchawi wa ummu la kitabu, kwa sababu hizi herufi ndio herufi Mwenyezi Mungu ameandikia Qur'ani yake. Katika elimu ya kawaida ya sekura, yani kuna kitu kinaitwa ile alif, kinaitwa A, E, I mpaka mwisho, A, B, C, D mpaka mwisho. Zile herufi zipo 26. Lakini pia zile A, B, C, D pia ni uchawi wa odo ambao ukiutengeneza vizuri unaweza ndio maana kuna baadhi ya madhehebu huwa hawawezi kuwaekea, hauwezi ukaiwekea midoli. Yaani ndani kwao hawataki midoli. Kwa sababu midoli kuna uchawi ukiufanya unaitwa uchawi wa odo. Unaufanya huo uchawi kwa kutumia hizi herufi A, B, C mpaka mwisho, herufi 26. Lakini katika Qur'ani kuna alif mpaka mwisho ambao ni abjadi, hawazi mpaka mwisho 28. Lakini miongoni mwa hizi herufi zipo herufi 9 za ajabu ambazo herufi hizo 9 ni batada, zaja, wa, ahi. Sasa Batada zimekuwa za ajabu kwa sababu zile ni aya za Qur'ani zenye miujiza. Badi'u samawati wal ardhi zinaendelea. Lakini pia zile ili zikugia matunda makubwa. Kazi yake kubwa ukitaka kuisoma, lakini pia nashauri kwa yote yule ambaye anataka kuisoma hizi, asije akasoma aliyekuwa ana udhu. Kwanza atakiwa ina udhu vizuri. Lakini cha pili anatakiwa ni mtu ambaye mwenye imani, kwa sababu tiba, elimu yote ya tiba inataka imani. Kama utaweza kuisoma kwa fasaha na ukafunga vizuri na ukawa na imani thabiti, unafanikisha. Cha kwanza, ukiwa unasoma unatakiwa usome mara 5995. Ukisoma mara 5995 unashauriwa usikasirike. Yaani usije ukakasirika, kwa sababu baada ya kufanya riadha hii unafanya siku 7. Ili zile herufi ambazo tumesema uchawi wa mama wa kitabu hizi zikakudharia matunda, unatakiwa usome mara 5995. Sawa sawa. Ukimaliza kusoma hizi herufi unasoma ndani ya siku 7, lakini unakuwa unaauli vitu vyenye roho. Unatakiwa pia kipindi unakaa riadha unakuwa sio mtu wa kukasirika, lakini unatakiwa ufanye kwamba baada ya kumaliza kufanya unatakiwa wewe uwe ni mtu ambaye unatoa sadaka, yani unawasaidia mayatima, watu wajane. Hizi ni herufi miongoni mwa herufi za ajabu sana katika ulimwengu. Sasa siri ya hii abjadia ni katika herufi zile abjadia ambayo 28, herufi kubwa ambayo ni mfalme au ni kiongozi wa herufi zote ni alifu. Na malaika mkuu wa alifu anaitwa ah twa ah toya toya hili. Ah toya toya hili. Sasa ndio malaika mkuu wa hii abjadi. Kuna mzee mmoja siku moja aliniuliza, unafanyaje kuwatoa majini? Nikamwambia mimi hakuna jini yoyote katika ulimwengu atanishinda kumtoa. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa na maradhi ambayo kweli kama maradhi haya yeye amerogwa, mimi naweza kuyatoa. Yule mzee akanambia huwezi. Ilikuwa ni Nairobi pale, kuna sehemu moja kwa Isri. Na ni ndani kwa Isri, sawa sawa. Yule mzee nikamwambia mimi natumia abjadi tu. Yule mzee akanambia abjadi si kipimo. Mimi nikamwambia hii abjadi sio kwa ajili ya kipimo, mimi naweza kumtoa jini yoyote. Yule mzee akanambia kuna mtu anaumwa, yani yeye atoki ndani, misiri ya msukule, yani ni msukule wa ndani. Nikamwambia mimi naweza kumtibia huyo mtu. Akanambia mimi nimemshinda. Nikamwambia mimi naweza kumtibia, twende nikakuoneshe siri ya abjadia ambayo ni umul kitabu katika Qur'ani. Sawa sawa. Akanambia kuna mtoto ana majini 37 unaweza ukayatoa. Nikamwambia huyo mtoto mimi naweza kumtoa, naweza kumsaidia. Akanambia kama utaweza kumsaidia basi utakuwa umenisaidia na mimi, kwa sababu ile nchi hii sehemu mimi nimezalilika, kwa sababu mimi na hapa ndo mzee ambao nafundisha madrasa, lakini sielewi namna kuwatoa hawa, lakini watu wote wananiamini. Tukaenda, nafikiri nilikaa wiki mbili, kwa sababu ilikuwa ni majini 37 kuyatoa, huwezi kuyatoa kwa njia yoyote ila tu kwa elimu ya abjadia. Elimu ya abjadi ni elimu kubwa katika ulimwengu kuliko elimu yoyote. Tukaenda kwa yule mzee nikamwambia tutafutie alititi. Alititi hata wewe leo hii mgonjwa kwa anaumwa ugonjwa gani wa kimajini, chukua alititi na chumvi ya mawe, kisha fanya unavyoweza kufanya katika hii elimu ya abjadi, atatoka huyo jini. Kwa hiyo elimu ya abjadia imeitwa elimu ummul kitabu kwa sababu abjadi ndio imebeba matarasimu yote ya kiganga. Abjadi ndio tiba nzima katika ulimwengu. Watu wengi wanasoma barahati hawaiwezi. Abjadi haiwazalii matunda. Mtu anasoma barahati, wengi wanasoma barahati, wanaisoma barahati ili mradi ile barahati wanahisi wao barahati barahati karir karir, wanamuita jini. Kumbe barahati ni majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa unatawakali kwa ajili ya kumuita jini aliyakuwa na majina ya Mwenyezi Mungu, inakuwa hamna kinachokipata. Yule mzee baada ya kwenda kumsaidia kuyatoa yale mapepo majini, mpaka leo hii ananipigia simu kila siku niambia naomba nije tukae pamoja tuzungumze kuhusu abjadia. Nikamwambia inshallah karibu na muda wote tutakuja kusoma kuhusu abjadia. Kwa hiyo hizi abjadi ndio umul kitab. Nimejaribu kuongea mifano mingi kwa sababu napenda kuelekeza kwa mifano ili watu waelewe. Kama tutakuwa tuelekezi kwa mifano hakuna mtu anaweza kuelewa. Kwanza sishauri mtu yoyote ambao atakuwa labda anataka kusoma hizi umul kitabu ambao uchawi wa kitabu, wa mama wa kitabu. Yaani mtu asisome aliyakuwa yupo katika janaba, mwanamke yupo katika hedhi. Isije ukawa unasoma, unajua hii ni Qur'ani na ndo hizi ndo herufi ambazo Allah yeye ametengeneza Qur'ani yake. Yaani usije ukajaribu kufanya chochote kile ambacho kinaendana na maandiko ya Mungu aliyakoja shika hofu. Lakini pia usije ukajaribu ukafanya chochote kile ambacho kipo katika ulimwengu kinahusiana na Mwenyezi Mungu ukafanya tu mazoea, kwa sababu elimu ya tiba, unajua watu wengi wanajua kama uchawi upo, lakini watu wengi wanajua elimu ya tiba ipo duniani ila hawaamini.
Sio kwamba hawaamini, ila hawaamini kwa sababu ndio sifa ya binadamu. Ukimsikia mtu yote anakuambia duniani hamna uchawi, duniani hakuna majini, huyo mtu hana maana kwamba yeye haelewi kwamba majini hamna duniani, ila ndio sifa sisi binadamu. Ukimsikia mtu anasema mimi siamini kuhusu uganga, mimi siamini kuhusu elimu ya tibi, huyo mtu yeye sio mjinga, ni mjanja, ila anataka kuelewa. Na ndio sifa sisi binadamu. Ukisoma katika Surah Bakara 260, baba yetu wa imani sisi Nabii Ibrahim alayhi salam alimuuliza Mwenyezi Mungu, vipi utafufua watu? Mwenyezi Mungu akamwambia, au niamini? Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, mimi nakuamini ila nataka moyo wangu utulie. Kwa hiyo watu wengi sio kwamba hawaamini, kila mmoja katika ulimwengu anaamini, ila anataka moyo wake utulie. Kwa hiyo ili ujue kwamba hizi herufi zina maajabu au hazina maajabu, jaribu kufanya au jaribu kuzisoma ukiwa hauna ovu, au jaribu kuzisoma ukiwa na janaba. Na nakuomba pia unapokuwa unasoma zima taa.
Maana kuigiza.
Kuwe giza. Yaani kama unaweza ukaona labda ni kitu cha kusadikika, ni story, lakini ili ujue kwamba hizi ni abjadi na zinatisha katika ulimwengu. Wewe kama kweli unataka kuamini hii ni abjadi na ni masiara au ni kweli, soma hizi abjadia ukiwa hauna udhu, ukiwa wewe upo kiza, alafu utakuja kutuhadisia.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza toka mwanzo wakati tunaanza. Nikusihi tu kwamba uendelee kuwa nasi Manara TV kwa sababu kupitia hapa utaendelea kupata vipindi mbalimbali vya namna hii. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera kule ni SSB Graphics. Sondoke, Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.